Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na tunzo za AEA USA, moja kati ya tunzo ambazo huwaga zinawashirikisha wasanii mbalimbali kutoka Afrika kwa ajili, kwanza kabisa huwaga wanakuwa nominated and then wanapata nafasi ya kupewa tunzo kulingana na kategori ambazo walikuwa wanashindanishwa. Bwana, kwa mwaka huu hapa 2024 wasanii walikuwa ni wengi sana. Yani kwenye upande wa wasanii ambao walikuwa wamehusishwa katika hizi tunzo walikuwa ni wengi na kategori pia zilikuwa ni nyingi mno. Nadhani unaelewa kabisa kwamba hii ni moja kati ya tunzo ambazo huwaga zinakuwa na kategori nyingi sana kuhakikisha kwamba kila engo katika industry basi inaguswa. Lakini kwa upande wa kutoka Tanzania wasanii ambao walikuwa wamepata nafasi ya kuwa nominated ni Nandy. Alikuwepo Nandy humu ndani, alikuwepo Alikiba, alikuwepo pia Diamond Platnumz, alikuwepo Harmonize, Rayvanny, Zuchu, yani wasanii wote ambao unawajua hapa Tanzania ambao wanafanya vizuri, basi wote pia walikuwa wameshirikishwa au walikuwa na wenyewe pia wamekuwa nominated katika tunzo hizo. Yani almost wasanii wote hapa Tanzania ambao wanafanya poa walikuwepo humo, lakini pia wasanii ambao wanafanya vizuri pia kimataifa pia walikuwemo, akina Olamide, Wizkid, Davido, Burna Boy na wengine kibao, wote walikuwa nominated. Sasa hivi hapa ni tayari tunzo hizi zimeshaanza kugawiwa na kutoka Tanzania tumeshapata tunzo moja. Lakini bado wanaendelea kugawa taratibu na wanaendelea kuposti kupitia ukurasa wao wa Instagram. Kwa hiyo kadri ya muda unavyozidi kwenda, basi tutakuwa tunazidi kukupa update kuhusiana na msanii gani ambaye amechukua tunzo ipi na kategori ipi. Umeona bwana? Kwa hiyo kwa upande wa Tanzania hapa bwana, imekuja kutoka kwenye kategori ya best collaboration, yani collaboration bora bwana ya mwaka 2024. Umeona eh? Kwa hiyo upande huo wa collaboration bora moja kwa moja hii imeenda kwenye wimbo wa Sensema ambao huu ni wimbo wa Rayvanny akiwa ameshirikiana na Harmonize. Umeona bwana. Kwa hiyo kwenye upande wa best collaboration kibongo bongo Sensema imechukua, na kulikuwa hapo kuna category, katika hii category kulikuwa kuna nyimbo nyingi tu zilikuwa zinashindanishwa kama unavyoelewa kwamba ngoma ziko kibao ambazo zilikuwa ni kolabo bora kabisa kwa mwaka huu, lakini ndio hivyo imekuwa kama bahati, na hii sio tu kwamba ni bahati, ni kwamba support ambayo wameipata ni kubwa. Yani kwenye upande wa kupiga kura, wapiga kura wameipigia sana kura hii na imeondoka na tunzo hiyo ya best collaboration. Na wenyewe pia wamepost wakiwa wameandika kwamba category number 5 best collaboration 2024 winner Rayvanny and Harmonize Sensema. A huge congratulations to Rayvanny and Harmonize for winning best collaboration at the 10th anniversary of the African Entertainment Awards USA 2024. Umeona bwana, wakiwa wanamaanisha kwamba wamewapa pongezi kwa Rayvanny na Harmonize kwa kushinda wimbo bora wa collaboration kwa mwaka huu hapa 2024. Na ikumbukwe tu kwamba hizi tunzo zinagawiwa, huu ni mwaka wa 10. Yani wamekuwa wakigawa hizi tunzo kwa miaka 10 mfululizo. Umeona bwana, kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini ukiachana na hiyo, pia vile vile hapa kuna page mbalimbali kutoka Tanzania zimeripoti kuhusiana na ushindi huo wa tunzo hii ya AEA USA kwa upande wa best collaboration, ambapo wameandika kwamba Sensema Itengwe imeshinda kolabo bora Afrika, wakiwa wameandika kwamba bwana, katika moja kati ya ripoti ambazo zina trend sasa hivi mitandaoni ni kwamba katika kipengele cha best collaboration wimbo wa Sensema wa Rayvanny na Harmonize ndio umeshinda katika tunzo za AEA USA kwa mwaka huu 2024. Kwenye kipengele hicho kulikuwa na wasanii wakubwa wa ndani na nje ya Afrika kama vile Burna Boy, Shenseea, J Balvin, Chris Brown, Tyla, Rayvanny, Harmonize wote walikuwepo katika hiyo kategori moja, ambapo tunzo hiyo imewadondokea Rayvanny na Harmonize kupitia wimbo wa Sensema. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia vile vile ukiachana na Sensema, nataka nikuelezee pia baadhi ya tunzo zingine ambazo zimeishatolewa. Kwa mfano kuna tunzo hapa, kuna tunzo kama vile ya msanii bora wa best female artist ambapo huyu anaitwa kuna msanii anaitwa Neina, alafu kuna best male artist kama kwenye upande wa group kuna jamaa anaitwa Classic Nova, alafu pia Jose yeye ameshinda kama best French female artist, alafu pia kuna msanii mwingine ambaye ameshinda ni DJ, best DJ of the year amechukua DJ Neptune, huyu ni kutoka Nigeria, nadhani watu wengi sana wanamfahamu. Lakini pia vile vile kwenye upande wa best dance group Hiyo wamechukua wale Ghetto Kids kutoka Uganda. Hawa madogo kiukweli wanafanyaga vizuri sana, tuliwaona katika wimbo Unforgettable na nyimbo nyingine kibao kama nyimbo ya Chris Brown. Tuliona hawa Ghetto Kids walipata hiyo nafasi ya kuonekana katika video hiyo. Artist of the Year, msanii bora wa mwaka yani. Hii bwana amechukua Davido. Umeona bwana eh? Alafu kwenye upande wa Best Music Video amechukua mwanadada anaitwa Vivian Chidi. Umeona eh? Haya, alafu collaboration ndio hiyo RAYVANNY na Harmonize, alafu best duo hiyo amechukua Mafikizolo kutoka South Africa. Alafu best hip hop au rap artist amechukua Holy 10. Alafu pia kwenye upande wa best female artist ni Ayra Starr, yani msanii bora wa kike amechukua Ayra Starr. Best male amechukua pia Wizkid. Umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo kwenye upande wa hizo tunzo za AEA USA. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo bado category ziko nyingi kama nilivyosema hapo awali, category ziko nyingi sana na bado tunzo zinaendelea kugawiwa. Umeona bwana eh? Tunzo zinaendelea kugawiwa kama kawaida, lakini kuna baadhi ya category hapa wameniacha hoi kidogo. Kwa mfano kama hii best artist of the year hii hapa kidogo hapa nahisi, oh yeah, of course, sawa sawa sawa. Nitaka kushangaa kwenye upande wa Davido na Wizkid kwa nini wote wamepewa tunzo ambazo kama vile zinafanana category. Sasa ukizungumzia best artist of the year generally ndo Davido, lakini best male artist ni Wizkid. Ushaelewa? Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho amekifanya. Ni msanii bora generally kabisa ni Davido, lakini msanii bora kwa kiume ni Wizkid. Yeah, so mambo yako hivyo bwana, lakini watu wengi sana kiukweli wanafuatilia hizi tunzo wanazifuatilia sana, maana hata hivyo zimedumu ni miaka 10 eh? Mpaka umeona tunzo zimekaa au zimedumu kwa muda wa miaka 10, unajua kabisa kwamba okay, hizi tunzo kweli watu wameona kwamba zina impact na ndio maana zimekuwa zikiendelea. Na hata ukipita katika page yao ya Instagram unaona kwamba comment ni nyingi, likes kibao, watu wanashare sana na nini. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba ni tunzo ambazo watu wengi sana wanazipaga time, watu wengi wanazipa nafasi, umeona eh? Ziko very anticipated na ndio maana zimedumu kwa muda huo. Na hizi ndo tunzo ambazo Harmonize alichukuaga nne by the way, kama unakumbukaga. Kuna mwaka juzi nadhani mwaka juzi ile nadhani kipindi ambacho Harmonize ametoa Single Again ilikuwa mwaka 2023, mwaka jana. Umeona alichukuaga nne hizi zote alizibeba Mnyamwezi, na ilikuwa ni moja kati ya momenti nzuri sana kwa mashabiki wa Harmonize. Lakini kwa mwaka huu tunaona imeshaanza kutangulia moja, ngoja tuangalie kama kutakuwa na nyingine. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.